Yes, mtazamaji wa Bashasha Media, haya ni mapokezi ya Diamond Platnumz uwanja wa ndege wa Dodoma, tayari kwa ajili ya show yake inayotarajiwa kufanyika kesho katika viwanja vya Chinangali Park. Ni Retro Tour ndani ya jiji la Dodoma, na kama unavyoona timu yake nzima hii hapa ndo wameshuka hapa uwanja wa ndege, na Diamond Platnumz huyo hapa amewasili tayari ndani ya jiji la Dodoma tayari kwa ajili ya show yake ya Retro Tour.
Bwana, mambo vipi?
Sasa vipi?
Mimi nataka tu kwa uchache tuambie wakazi wa Dodoma, Retro Tour tayari ishadondoka hapa na kesho tunaenda pale Chinangali Park.
Tumefika Dodoma kwa sababu yao, waburudike, wafurahi. Itakuwa show ya kitofauti, show ambayo kikweli naweza kusema napenda kuzifanya. Mara nyingi wamekuwa wakiniona katika show za festival, wanapanda muda mkubwa sana saa 10. Ikishafika mida hiyo sasa inabidi mpige vidaruso tu, lakini show hii tumeandaa maalum show za watu kuenjoy, tunaimba, tunacheza, tuna relax, wanapata kuenjoy na kuburudika na nyimbo zangu kuanzia nilipotoka tangia zamani, kuanzia Kamwambie mpaka leo. So wategemee vitu vingi, tumejiandaa na kila show tunajitahidi kufanya vitu tofauti kwa kadri Mwenyezi Mungu atujalie.
Au sio?
So watu
Yes, mimi nataka uende ukapokelee bwana Diamond Platnumz tayari ameshafika.
Okay, huyo ni Diamond Platnumz baada ya kuzungumza na waandishi wa habari, anaenda kupokelewa hapa na wapigaji ngoma ambao wamewasili hapa airport. Kesho Diamond atakiwasha kwenye viwanja vya Chinangali hapa Dodoma. Wewe kama uko mbali, basi endelea tu kubaki nasi PMTV kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote ambazo zitakuwa zikiendelea.
Kibaya huyu alisema kakatu, wewe Simba, karibu Dodoma, karibu Talatala. Wewe ni mlezi wa vikundi vyote, wewe ni mlezi wa wanyonge, vikundi vyote vya Tanzania tunakutegemea wewe. Wewe ni mlezi wa wasanii wose, ngoma, filamu zose. Olonakosela kaka unsame, wewe ni mlezi wote, ukabile kusogola mulu elemeleye Bulanda debelekana kale.
Kimeingia watoto wadogo, mjipange. If You're broke, you're broke. Bye.
Mimi naingia nyuma kabisa Pale mbele naingia.
Inshallah, we'll see you later. Mimi 1 minute away.
Wote naambia tufanye nyimbo gani?
Bana basi natosha leo.
We're gonna have a special performance, me and my brother Top and Dad.
Oh my God, mmemsikia? Special.
We're gonna have a special performance, me and my brother Top and Dad. And by the way, in case you didn't know, TID ni mmoja wa watu ambao nimemwangalia sana katika kutengeneza career yangu. Kwa kuna vitu vingi sana nimemuibia, nimejifunza kutoka kwake.
Ni kweli kabisa.
Yaani ningaangalia sasa anafanyaje fanyaje?
Anafanyaje mbona bado handsome baba?
Mbona nimefika nimemuuliza, wewe mbona unakuwa mtoto? Yaani miaka inaenda watu wanazeeka uzeeki, unafanya fanyaje?
Najikrim. Platinum, take care of yourself baba. Baadaye.
I love you, bro.
Thank you, love you too baba.
Mzee Kigogo, neno kidogo basi.
Yeah, pige na kigogo.
Breeze.
Wa Niki, shika mic, pigie na wewe.
Breeze. Njoo tubamize na kigogo hapa.
Njoo tubamize na kigogo. Shika, shika, shika. Wait a minute.
Hii haina taji, ndio maana nashuka.
Ipo out.
Toka kwa Diamond Platnumz inabidi mfanye kazi pamoja.
Kama mlivyomsikia mwenyewe kabisa, Africa's number one artist amesema tufanye kitu kwa stage pamoja. I'm not your average artist right now. Bye.
Sawa, kuna any surprise maybe between you guys?
Surprise ni nyingi sana. Surprise ya kwanza kwamba we have Diamond in Dodoma.
Yeah.
That's a major surprise.
Sawa.
Otherwise, we follow the book, we follow the rules. Utamuona Diamond na TID one stage. This is not the first time kama alivyosema.
Okay.
Kuna vitu vingi kaniibia. Sasa mimi ndo namuibia yeye mtoto mdogo.
Okay. Naamini kuna mashabiki wanatamani kuona TID featuring Diamond Platnumz. Kuna hizo.
Tulishaendaga studio, tulishafanya nyimbo lakini haikubahatika kutoka. Kwa hiyo mimi sina haraka na yeye because we are family.
Okay.
Once the bloods are connected, there's chemistry, there's a physics, there's mathematics and there is geography. Bye.
Nani alichelewesha hiyo collab yenu?
TID.
Itakuwa wewe.